Na mwingine anasema ikiwa nimeagiziwa bidhaa na mtu pamoja na kunipa pesa yake kamili, lakini nilipofika dukani nikapunguziwa bei. Swali lako limegawika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza hiyo, umefika dukani ukapunguziwa bei, nikapewa ama nikapewa nyongeza. Hii ni sehemu ya pili swali lako. Ama nikapewa nyongeza ya kitu chengine kama ni zawadi, ama nikaengeza bei ili nichukue mimi cha juu. Sehemu ya tatu swali lako hiyo. Je, ni juu yangu kuchukua mimi hii zawadi ama hii pesa niliyopata punguzo? Jawabu, billahi tawfiki. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza, umekwenda pale mtu kakupa pesa zake ukapunguziwa bei, kilichobakia unamrejeshia mwenyewe, si pesa yako ile, pesa yake mwenyewe unamrejeshia mwenyewe. Alikupa riali 20, ulipofika wewe kila kitu umepata kwa riali 18, riali 2 uzirejeshe lazima, si zako. Ukizila unakula moto wa jahannam. Hali ya pili unasema au nikapewa nyongeza ya kitu chingine kama ni zawadi. Nyongeza ya kitu kuna hali mbili. Hali ya kwanza ni kwamba umepewa wewe zawadi hiyo, umepewa zawadi hiyo kama umepewa wewe binafsi, yule mwenye duka akakupa wewe, kwa maana wewe unampelekea wateja, pengine unakupa kwa sababu unampelekea wateja, hajakupa kwa sababu kama umenunua kitu. Akakupa kwa sababu unampelekea wateja, itakuwa ni yako. Lakini ikiwa anakupa kwa sababu umenunua kile kitu, hapa si hifadhi ya kauli maulama, lakini kwa ufahamu wangu mimi na kujibu kwamba itakuwa ni yake mwenyewe yule, kwa sababu kakupa wewe kwamba hile imefuatana na hii, yani hii umenunua ndio maana kakupa zawadi kwa sababu kununua hii. Kwa hivyo hapa itakuwa ni mwenyewe yule yule ambaye kwamba na mali. Huu ni kwa ufahamu wangu. Ukimkuta mwenye ilmu akakupa jawabu kinyume na hii, utachukua jawabu yake, lakini mimi ufahamu wangu kwa hapo. Halafu hali ya tatu, umesema kwamba nikaongeza au nikaongeza bei ili nichukue mimi cha juu. Hii dhulma ni kama ya kwanza hii. Sasa mnamdhulumu, yani kwa nini niongeze bei? Yani yeye akakupa kitu riali 20, wewe ukaambia nimenunua 22. Ni uongo, unamwibia mali yake. Hii haitaki, kila mtu anafahamu kwamba hilo halikubaliki. Kwa hivyo hili la kwanza na la pili ni dhulma. Hakika la pili la katikati hapo linategemea, la kwanza na la tatu ni dhulma, la katikati hapo linategemea hali ilivyo. Kwamba zawadi hiyo imekusudiwa wewe kwa sababu umepeleka wateja, au anapewa yeye yule kwa sababu kanunua kitu. Kwa hivyo kama anunua kitu, kwa ufahamu wangu itakuwa ni yake, ikiwa wewe kwa sababu wewe umepeleka wateja itakuwa ni chako. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkam.